Mimi kwa jina ni Idle Hassan, Secretary General wa Isiolo Somali Council of Elders. Leo tuko furaha mingi, tumepokea chakula kutoka kwa waziri wetu wa Mining na Blue Economy, Honorable Ali Hassan Joho, na leo ndio chakula imekuja, na chakula ambaye machanganyiko iko ngano ndani, tende, sukari, mchele, mafuta, kila aina ya chakula ambayo inahitajika kwa nyumba iko ndani, na ni chakula ambaye inapeleka mtu mwezi mzima, familia inapeleka mwezi mzima. Na leo imetargetiwa nyumba household 900. Hii chakula inafaidika household 900, na unajua average ya household kwa watu tano kwa kila nyumba hiyo ni karibu 4,500. Ukihesabu household watu 900 na kila household watu tano kwa kila nyumba. Ndio hiyo chakula leo inafaidika, na ni chakula ambaye tumepokea leo, na tunatoa shukrani wetu sana kwa waziri wetu kwa kutukumbuka, yeye akiwa kiongozi wa jamii ambaye jamii ya Waislamu wote, na imetarget wanyonge na wale ambaye watu ambaye wanyonge maskini na widows, pamoja na wale ambaye wamama wamekufiwa na wazee wao. Unajua hapa kwetu Isiolo iko shida ya cattle rustling, tumepoteza wamama wengi, wamepoteza breadwinner wao, na leo Mungu amewasaidia na tunarudisha shukurani kwa kupokea hii chakula. Kwa hivyo heko waziri wetu, Mungu akubariki, umri, afya na ibada Mungu akupatie, na kila mwaka unatukumbuka na uzidi kutukumbuka na uzidi tuongezee. Mimi yangu ni hayo. Asante sana waziri wetu. Thank you very much.
Sharif Abdullahi, chairman ya Somali katika Isiolo na Meru yote. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, hasa ndugu zetu wale ambaye wametusaidia. Number 1, Hassan Ali Joho, Abdul, Bana Abdul, dada yetu Asha na wale wengine yote inastahili kupongezwa. Nasema asante sana. Chakula ya Ramadhan ametupa, watu wengi wamefaidika. Ashabewa sisi wa Somali, lakini wengi wamepata, hata wasio wa Somali. Ile tumebewa, tumekulana watu wengi, na tunashukuru Mungu afanye maisha mrefu na abatie msamaha mwezi huu wa Ramadhani, aandikiwe Jannatul Firdaus kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu, na sisi yote tupate Jannatul Firdaus, tuwe wenye kufaulu, hasa hawa ndugu zetu ambaye wanatusaidia kila mwezi wa Ramadhani. Mungu aongeze akili yao, nguvu yao, wafanye watu bari, watoto yao watu watulifu wenye kujua wazazi wao. Mwenyezi Mungu awasaidie pamoja na sisi. Tunashukuru sana tumepata hiyo chakula. Nyinyi ndio mnajua mahali mumetoa pesa yenu, lakini mumetusaidia sisi, naye tunawaombea Mwenyezi Mungu awabadilishie Jannatul Firdaus. Na naomba sana hata wengine wakiondoka, wengine watakuwako. Miezi hii nafikiri ni ya 7 sijui 8 tumepata. Mungu awajalie tukifika miezi ile ingine, hata mimi nikikosa kufika wengine watafika. Insha Allah muwe mnatusaidia wanyonge na wale hata isio wanyonge, wenye kufunga Ramadhani yote, Waislamu na wasio Waislamu, wale wamekula yote, atakuwa wanashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi. Nikisema mimi mwenyekiti, asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki, Mungu aongeze, awajazie kabisa. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Said Muhammad Hassan, na leo tuko hapa kwa hii mradi ya chakula ambaye ya msaada ambaye imetufikia siku 10 hii ya mwisho mwisho ya Ramadhani, na ni wakati ambaye ilikuwa inahitajika zaidi. Na hii chakula tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha. Tumebahatika sisi watu wa Isiolo. Kuna famili nyingi ambaye katika hii nchi ambao walikuwa na shida na hawakubahatika, lakini sisi tumepata, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia tunarudisha shukrani wale wafadhili ambaye moja ndugu yetu ambaye alitajwa, Mheshimiwa Joho. Hii chakula ambaye ni chakula ya dharura ambaye iko kila aina, kama ni tende, kama ni mchele, kama ni mafuta, kama ni sukari. Tunashukuru sana sana. Na hiyo chakula tukiangalia inasaidia kama watu kama 900 hivi, kama watu 900 na family 900 inaweza saidia. Kwa hivyo na sisi pia kama viongozi inshallah tutafanya bidii kufikisha kila mmoja haki yake, na pia tunasema asanteni sana, na pia tunawatakia Waislamu wote kwa ulimwengu na sana sana katika hii nchi tukufu Kenya, tunasema Ramadhan Karim, na Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu na sala zetu na dua zetu. Tunasema shukran jazilan lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.